Refresh.
Moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana kwenye msimu huu wa Wasafi Festival, hapa namzungumzia Shishi Baby Shilole. Akipanda kwenye stage anaua kinoma noma, na haishi tu hapo. Anatoaga mpaka zile zawadi, miwani, kofia, na watu wanapenda kwa sababu mwisho wa siku bana, nani ambaye hapendi kupewa kitu na msanii? Hata ingopo mimi ningekuwa napewa kitu ningefurahi. So watu wanafurahi na mwisho wa siku anakuwa na vibe ya kutosha, na yeye anasema kwamba sio kama anapanga, ila ni mizuka na vibe inakuwa ni kubwa. Anaona kwamba okay, ngoja mimi ni mbless fan kwenye kumpa zawadi, kama ni miwani, kama ni kofia, ili mradi na wao wakae poa. Sasa bana, kwenye upande mwingine sisi ambao tukaamua kumuuliza Shilole kwamba kuna namna anaonekana kwamba yeye sasa hivi kama mziki wake haumlipi, na kwa ukubwa wake kabisa inaonekana kama anafanya for fun. Watu wana maneno jamani, kweli mwenzio yuko kazini unachukulia kwamba she's there for fun, lakini kwa sababu tuko naye hapa bibie Shilole atuambie, Shishi Baby jamani, are you doing this for fun?
Mziki umenifikisha hapa nilipo. Hilo halipingiki. Bila mziki hakuna mtu angenifahamu. Kwa hivyo mziki kwangu ndio sehemu yangu ya maisha. So nitaendelea kuufanya vizuri na nitaendelea kutoa ngoma na nataka kunifikisha sehemu. Yaani bado na udai. Si umenielewa?
Yaani mpaka leo Shishi ana malengo na mziki, sio anaimba tu ili mradi mfurahi.
Udai bado. Si umenielewa kiongozi? Bado na udai mziki. Ndio maana niko stejini mpaka dakika hii. Okay.
Kolabo zinazofuata sasa hizi tutarajie kolabo za nani? Za ndani ya nchi au za kimataifa?
Ah, zote tu mimi napiga. Kwani leo vipi? Hajakucheki meneja? Maji Jennifer Lopez alisema ameongea na wewe. Vingereza ndio vinawashinda.
Kuhusu kolabo yako wewe.
Hujaongea naye? Tulikubaliana wewe.
Niliona DM yake, sema kwa sababu tuko busy na show ya Muleba, nikasema nikirudi da tutakaa chini vizuri.
Kumbe ndo unamfelisha msanii.
Bana, kuna kolabo kati ya Shishi na Jennifer Lopez.
Jamani.
Yes, sisi siku zote tunapenda kuona ma celebrity wakiwa na wapenzi wao, kwa sababu kama wewe hauna penzi, ukiliona kuna penzi linakuja linafanya vizuri, linakupa hope kwamba jamani, kuna watu wana mapenzi out there, and hata na mimi nikipata time ya kumpenda mtu mwingine nisianze kwa kusuasua. Sasa bana, this time around kwenye tulivyoenda Muleba, Shishi Baby alikuwa na mpenzi wake. So hii ni mara ya pili kuja na mpenzi wake kwenye huu msimu wa Wasafi Festival 2024. Na ukienda kwenye upande wa mitandao ya kijamii, tunaelewaga sometimes watu huwa wanaongea maneno mengi sana, lakini this time around hakuna maneno mabaya ambayo wanaisema kwenye hii couple. Au inawezekana labda tushamzoea Shilole, tunaona kwamba bwana we muache na mapenzi yao, muache bwana bidada wa watu enjoy maisha yake na kila kitu kinakuwa fresh. Na tunafahamu pia napo Shilole huaga halazi damu. Amekupenda, tunapendana bwana, tuwe serious, tufunge ndoa. Sasa bibie atuambie hapa, kwa sababu yuko na mpenzi wake na penzi liko vizuri kabisa, watu wanapeana raha kwenye hii dunia, tena haswa kwenye msimu huu wa Wasafi Festival. Watu hawataki shida, wanatembea na wapenzi wao kila sehemu, kila mkoa. Bibie atuambie ndoa lini Shilole dada yetu jamani?
Kiongozi bwana. Ndoa ipo.
Ndoa ipi? Ndoa ya Shilole kuolewa, tukuona dada yetu naingia kwenye ndoa kwa mara nyingine tena.
Nitaolewa inshallah, nitaolewa inshallah. Kuna ubaya gani? Nitaolewa. Mambo yakiwa mazuri nitaolewa. Shemeji yenu yupo.
Shishi mpaka leo mambo hayajakuwa mazuri.
Jamani, ni mbona muda sio hata nani? Yaani nalazimisha kwamba nikaolewa sasa hivi.
Subiri subiri.
Nitaolewa, nitaolewa tu.
Sasa unavyoniambia kwamba mambo yatakuwa mazuri na watu tunamuona Shishi
Nasemaje? Nitaolewa na mtakuja kwenye shughuli yangu. Na nitawaalika. Na hatuchangishi.
kadi ni za mwaliko.
Mnapewa mwaliko, umekuja umevaa vyuti vimewaka kama nyoshi ile sadaka.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo mimi namsifu sana Shilole ni the way ambayo analea watoto wake. Kumekuwa na kelele nyingi sana inapokuja kwenye swala ya malezi ya ma-celebrity kwa watoto wao. Sometimes inaonekana kama they are doing too much kwenye upande wa mavazi, kwenye upande wa malezi kwa ujumla, the way ambavyo celebrity anamhandle mtoto wake. Yaani watu wengi wanaonaga kwamba okay, sawa wewe ni mtu maarufu, lakini kuna namna ambayo ya malezi ya Kiafrika wa Kitanzania ambao unatakiwa ustick hapo. Usijifanye kwa sababu wewe ni celebrity basi kuna maisha ambayo ya uzungu mwingi kwenye watoto wako. Lakini tumeona kwamba kwa upande wa dada yetu Shilole, watoto wake wanafanya vizuri kimasomo, hata amekuwa akipost kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa kabisa, kwa sababu tuko haswa kwenye upande wa mitandao ya kijamii, hawa mabinti huwaoni kabisa kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Sisi tuna shauku ya kujua kwamba kwanza anawezaje kwenye hiyo kuhakikisha kwamba watoto wake hawa Onekani sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii, lakini kwenye ujumla wake kwenye malezi kwamba watoto wanaenda shule vizuri, wanafaulu, lakini pia napokuondoa kabisa au kuto kuwaweka sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Mifano tunayo ya watu ambao au ma celebrity ambao waliwaanika watoto wao mitandaoni na wakaja wakajutia, na mwisho wa siku kuna namna maisha ya hao watoto yakaja kuharibika au yakawa sivyo ndivyo sivyo, kwa sababu at the end of the day mzazi bwana siku zote yuko kwa ajili ya kulinda maslahi ya mtoto na ili yani unajua ma celebrity wana dunia yao. So atuambie bidada hapa Shilole, hii imekaje?
Naweza kwa sababu wao sio mimi. Mimi ndo nimeamua kuwa hivi. Wao hawajataka kuwa mimi. Yaani wao maisha yao ni watoto wangu, lakini mimi Shishi kama Shishi, tabaki kama mimi, kwa sababu mimi ndo nilichagua maisha ya kuwa maarufu, kuwa superstar, kuwa vile ninavyoweza, lakini wao wana maisha yao. Ndio maana unaona wako tofauti.
Ni kweli, lakini watoto wa siku hizi tunajijua, watoto wa 2000 hata mzazi anaweza akwambia fanya hivi, lakini wewe ukachoropoka na ukiangalia huku. Sasa wale watoto wako hata kwa bahati mbaya hawajawahi kuonekana wakiwa kwenye upande huu ambao watu wengi sana wanaofagilia kwa sasa hivi. Wewe kama mama unawezaje kuikeep hiyo kitu?
Na nimewakabidhi watoto wangu kwa Mungu, na wenyewe wanamuona Mungu pia. Kwa hiyo wanaelewa mama hapendi nini, mama hataki nini. Hivyo kwa sababu ya maisha yao ya baadaye. Social media nzuri, lakini zina ubaya wake. Yeah. Kwa hiyo watoto wangu nimewalea vizuri, yani sijataka wawe kama mimi. Kwa hiyo nimewalea vizuri kama mzazi mwingine ambaye anatamani kuona watoto wake wanakuwa vizuri, wanakuwa kwenye engo nzuri, wasiwe midomoni kwa watu. Yaani wawe na maisha yao.
Yes, ebana, thank you for watching Refresh. Thanks for choosing Wasafi Media kwa ujumla wake, kwa sababu mwisho wa siku we believe tuna deliver kila kitu ambacho wewe unakuwa unakihitaji, na ndio maana siku zote unaendelea kutuchagua ili sisi tukupee vitu vyote ambavyo wewe unavihitaji. Call me Kaila Medi, the one and only, the bad and bougie. Lakini kabla siondoka, shout za kutosha ziende kwa crew nzima ambayo inahusika kwenye upande wa production. Mchizi Kichizi ndo producer wetu, Rama ndo cameraman wetu, anahakikisha kwamba angles, shots, lights na kila kitu kinakuwa fresh. Lakini upande wa editor, ndugu yangu mwanangu kabisa wa faida anaitwa Director Eze. Leo ametupiga tukio fulani hivi, lakini tukasema bwana huyu ndugu yetu bwana, tutafanya ndo maisha yalivyo. Anyways, Uncle Bariki, sijakusahau ndugu yangu, huyu ndo dereva wetu, anahakikisha kwamba point zote sisi kila sehemu tunapotaka kwenda kufanya interviews inakuwa kila kitu kimekaa fresh, kila kitu kinakuwa vizuri sana. Tukutane tena kesho, naamini kabisa tutakutana hapa hapa kwenye Refresh, kwa sababu ni sehemu gani nyingine ambapo utapata infotainment kama sio hapa. Yes, kesho tuna imani tutakuwa na Mchaga OG kwenye hakikisha kwamba anatupa infotainment zote kutoka kwenye upande wa Muleba na kutuambia bana huku kitokea hiki, kilitokea vile na kila kitu kinakuwa sawa. Call me Kaila Medi, the one and only, the bad and bougie. Tukutane tena kesho. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.